Karibu mtazamaji na kwenye Citizen Extra ukiwa na mie wenu Swale. Leo hii viongozi wa NASA pamoja na wa Jubilee wanatarajiwa kukutana na tume ya IEBC. Hii itakuwa hatua ya kusonga mbele, kwani mkutano kama huo wiki iliyopita uliweza kutibuka. Pia tutaangazia kufungwa kwa chuo kikuu cha Nairobi na pia hatima ya maandamano ya jana ya upinzani dhidi ya IEBC. Studioni nitakuwa na wageni wawili, mmoja akiwa ni mbunge wa Pokot Kusini David Kposing ambaye aliwasilisha kesi ya kushurutisha Raila Odinga kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 26 mwezi huu. Pia nitakuwa naye Charles Kipkulei ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Moja kwa moja sasa tunaelekea katika eneo la Bomas ambapo tunaungana na mwandishi wetu Samson Gituku aweze kutupasha yale yanayoendelea haswa kuhusu mkutano wa IEBC na viongozi wagombea wa urais kati ya NASA na Jubilee.
Naam, asante sana Babu. Kufikia sasa kinara wa muungano wa NASA ambaye pia ni mgombeaji wa urais kupitia chama cha ODM Raila Odinga tayari yuko ndani, anakutana na mwenyekiti wa IEBC akiwa ni Wafula Chebukati sawia na makamishna wengine, na vilevile ameandamana na wagombezi ama ukipenda wale principals wenzake kutoka upande wa NASA, lakini pale ndani wanakutana yeye na Kalonzo Musyoka ambaye ni mgombeaji wa urais kwa nafasi ya naibu rais, ambapo wamekuwa wakifanya huo mkutano kwa takriban dakika 20 kufikia sasa. Na kama ulivyosema ni kwamba upande wa Jubilee ukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta unatarajiwa kufika katika eneo hili mwendo wa saa 9 hivi, ikiwa ni saa za baadaye. Lakini mada tunaambiwa kwamba ni kuweza kupata nafasi makamishna wa IEBC kuweza kutoa mwelekeo, kuweza kuwafahamisha basi wale wagombezi wa kiti hiki cha urais kufikia kuangazia mikakati ambayo tayari imefanywa kuweza kufikia uchaguzi wa tarehe 26. Lakini kwa sababu tuko naye kamishna kutoka tume hiyo akiwa ni Roselyn Akombe, tuweze kuungana naye iweze kutufahamisha ni yepi haswa ambayo unataka kuwafahamisha wale wagombezi wa kiti cha urais.
Asante sana Sam. Kwa siku ya leo tunataka kuwajulisha wagombeaji kiti cha urais mahali tumefika kwa kupanga hizi kura ambazo tutakuwa nazo tarehe 26 mwezi huu wa 10. Matayarisho ambayo tumeyafanya kama ni kuangalia katika kuangazia mambo ya teknolojia, kuangazia mambo ya training, kuangazia mambo ya returning officers, mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukijitayarisha, na pia kuangalia mambo ambayo pengine wako na shida, ni wapi wako na shida na ni jinsi gani tunaweza tatua hizo shida ambazo wako nazo.
Sio mara ya kwanza ambapo mnafanya mikutano kama hii. Tunakumbuka kwamba wiki iliyopita mlikuwa na mikutano na wawakilishi wa wagombezi hawa wawili na mliweza kusema kwamba sasa mnataka kukutana na wagombezi wenyewe. Ni yepi basi yatakuwa tofauti ikizingatiwa kwamba mikutano ya wiki iliyopita ni kana kwamba haikuweza kuwafikia lengo lenu?
Sisi kama tume ya uchaguzi lazima tuwe na mkutano na wale ambao wanagombea viti. Kwa hivyo leo tumepewa nafasi ya kuongea directly na wale ambao wako kwenye karatasi za kupiga kura. Kwa hivyo yale mambo yote ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye mezani wiki iliyopita yatawekwa mbele ya wale ambao ni wagombea viti wenyewe, ili tupate kutatua shida zozote ambazo wako nazo. Na tumeangalia zile irreducible minimums ambazo tulikuwa tumepewa na coalition ya NASA. Tumeangalia barua ambazo tulikuwa tumepewa na chama cha Jubilee, na hamna utengano mgumu sana kati yetu na hivi vyama viwili, na tunatazamia kuwa tukiwa pamoja, tukikaa pamoja, tunaweza kutatua mahali shida zozote ambazo zitakuwa pale.
Sitaki nikaangazia masuala ambayo mtakuwa mkizungumzia katika mkutano baina yenu na wale vinara, lakini tunajua kwamba kuna tetesi ambazo hasa muungano wa NASA umeweza kutoa kusema kwamba hayo masuala lazima iweze kuangaziwa. Unafikiri mtaweza kuyafikia na kuweza kuandaa uchaguzi ikizingatiwa kwamba kuna siku 22 pekee zimesalia?
Ninatumai kuwa na ninaamini kuwa mahali popote ambapo watu watakaa chini kama Wakenya watapata njia. Kwa Kiswahili husema panania palipo na nia hapakosi njia, si ndio? Kwa hivyo tunatarajia kuwa haya mambo yote ambayo yamewekwa mbele yetu kama commission Tumeangalia na hatuoni mahali kutakuwa na shida nyingi sana ambayo hatuwezi kutatua. Tunaamini kuwa mkutano unaoendelea wakati huu kati ya kinara wa NASA na mwenyekiti wetu pamoja na naibu wa mwenyekiti, vice chair, ni maongezi ambayo ni ya maana. Lazima waendelee kuongea, waangalie hayo mambo, alafu tutarudi kwenye room kubwa ambapo tutaangalia mambo yote ambayo pengine yatakuwa bado hayajamalizwa kuongelewa. Kwa hivyo tunatumaini kuwa kama Wakenya tumeangalia jinsi ekonomi yetu imekuwa na shida, tumeona Wakenya wengi wanataka tuendelee mbele, na tunatumaini kuwa viongozi wetu wataweka nchi yetu mbele na wataangalia maslahi ya nchi kabla hawajaangalia maslahi yao ya kibinafsi, na tutapata njia ya way forward.
Na tukimalizia, tunajua kwamba umeweza kutoa mwaliko kwa Rais Uhuru Kenyatta. Unajua kana kwamba ataweza kufika hapa na ni mwendo wa saa ngapi?
Tumemwalika rais kama candidate na tunatumai kuwa atafika hapa saa za mchana jioni hivi, na tutakuwa tunamngoja hapa. Tunatumai kuwa, tunajua kuwa kama rais wa nchi kuna kazi nyingi, kuna vitu nyingi ambavyo lazima afanye, lakini tunatarajia kuwa atakuja hapa kwa sababu uamini wetu ni kuwa akona interest ya nchi na kuwa atataka kuja kukaa pamoja nasi ili tutatue mambo yoyote ambayo walio nayo ili tuendelee mbele.
Huyo amekuwa ni kamishna wa tume ya uchaguzi IEBC Dr. Roselyn Akombe akiweza kuzungumzia baadhi ya masuala ambayo yatakuwa yakiangaziwa katika mkutano baina ya wagombezi wa kiti cha urais na wale makamishna wa tume ya IEBC. Na hivi sasa tungali tunangoja kuona kana kwamba Raila Odinga, Kalonzo Musyoka basi na makamishna wa IEBC, mwenyekiti Wafula Chebukati na naibu wake akiwa ni Buchan Kada. Tunatarajia kuona kana kwamba ataweza kujitokeza na kutupa taarifa kuhusiana na basi kama mweza kuafikiana kuhusu masuala ambayo ni tata katika uchaguzi huu, na tujue basi mwelekeo ni upi. Lakini kama alivyosema kamishna wa IEBC ni kwamba la mno ni kuweza kutoa yale ambayo ameweza kuafikia na basi kutafuta jinsi ya kuendelea mbele ili kujiandaa kwa uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba. Babu.
Huyo ni Sam Gituku kutoka Bomas of Kenya, ambapo alikuwa anazungumza hapo na Kamishna Akombe kuhusu ajenda ya mkutano wao baina ya makamishna hao na wagombea urais ambao ni Raila Odinga ambaye ameshawasili na baadaye anatarajiwa Rais Uhuru Kenyatta. Moja kwa moja tunakwenda katika County Hall hapa Nairobi, ambapo kuna mjadala kuhusu sheria za uchaguzi ambapo makundi mbalimbali ya kijamii pamoja na wananchi wanaweza kushiriki.
KLMC Chair. Ile ambayo inakufaa, na ni vizuri ujielezewe ni nani na unawakilisha group gani.
Sawa.
Asante.
Thank you very much, madam. My name is Dubat Ali Amei. As you can see, I'm one of the elders of this country. I am the national chairman of Kenya Livestock Marketing Council, an apex body for about 14 ASAL areas where livestock rearing is a major economical activity. First and foremost, I want to thank you for giving me a hearing. As you can see, I am privileged to be among the people who have seen white man ruling this country, and I have a lot of love for this country. And it is my conviction that This country is bigger than anybody. Anybody who is holding any position. So it is, when I speak, I speak for the interest of this country as a grandparent also. I'm going to talk about three areas. One is the issue of the chairman, vice chairman, and somebody else becoming the chairman of the commission. Madam, there is nothing wrong for the chairman to have vice chairman. And in the absence of both of them, the commission electing one of them to chair that session. Madam, if I just look at the Supreme Court, the first day they were making judgment.
Naam, huyo ni mojawapo wa washiriki katika mjadala wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi katika County Hall akitoa maoni yake hapo. Kama nilivyowaarifu mtazamaji, hapa studioni ninao wageni wawili. Ninaye Mheshimiwa David Kposing ambaye ni mbunge wa Pokot Kusini, na pia ninaye Charles Kipkulei ambaye si mgeni katika studio zetu. Wote karibuni.
Asante.
Tuanze na Mheshimiwa Kposing, wewe uliwasilisha kesi kotini jana. Kiini cha kesi yako ni nini kwanza?
Asante sana Swale, na asante kunipatia fursa hii ya kuja katika television yetu ya kitaifa ambaye Wakenya wengi wanaienzi. Na pia kunipatia fursa ya kukutana na wewe, sababu hatujakutana na wewe, lakini naona wewe kwa television. Ya kwanza ningependa kusema kwamba vile ulisema awali ya kwamba nimepeleka kesi kotini kumshurutisha Right Honorable Raila Odinga ku participate kwa uchaguzi wa tarehe 26, sio hivyo haswa.
Nashukuru sana.
Kile kitu nimeenda kwa kotini ni kwamba kotini ndio imetangaza hii tarehe ya election hii ya 60 days. Na sisi tunaona kama Wakenya tunaona upande wa NASA wanaitishia ya kwamba hakutakuwepo na uchaguzi tarehe 26. Na sisi nauliza ni kitu gani kitafanya uchaguzi isifanyike tarehe 26? Hiyo inaleta sintofahamu katika nchi yetu. Na sisi naona kwa katika zile fungu za katiba hamna ile kitu inaweza fanya kwa kusema kwamba hapata kuwa na uchaguzi. Sasa kwa sababu kotini ndio imetangaza ama imepeana order ya kwamba sisi twende pale kwa uchaguzi, mimi sasa nimeenda kule kotini na nimeomba kotini na nikasema, sababu nyinyi ndio mlisema candidates ni wawili, kumaanisha nomination hii ya watu wawili kusimama tarehe 26 ilipeana na kotini tarehe 1 mwezi wa 9. Na ikiwa kwamba candidate moja hayuko tayari kwa tarehe 26 ili aisurutishe nchi yetu ama ipeleke nchi yetu kwa njia mbaya, then koti hiyo hiyo ambayo ilipeana hiyo order, ambayo ilipeana hiyo nomination certificate to withdraw ili itoe ama itoe hiyo certificate ambayo ilipatia yule mwingine. Kwa mfano kwa hii Right Honorable the former Prime Minister, kama yeye hapana ataka uchaguzi, then kotini iseme sasa hiyo nomination certificate yako imesimamishwa. Na kwa hivyo kulingana na katiba kifungu namba 138(1) atangaze Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa president ya Kenya. Ndio hii Kenya ipate kuendelea. Hiyo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, kama wao sasa watawachana na vitisho, watu wetu wa NASA wakiwachana na vitisho na wawe tayari kwa uchaguzi, kwa sababu swali Kenya inaona hii watu hawataki uchaguzi, wanataka nusu mkate.
Hawataki uchaguzi.
Kwa mfano, kwa nini mimi nasema namna hiyo? Namba moja, hawafanyi kampeni. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amezunguka Kenya mzima kuomba kampeni na kuambia watu tarehe 26. Wale wenzetu wanaenda kwa press conferences kutoka moja na pale. So sisi tukasema kama wako tayari kwa uchaguzi, then wasisurutishe ama kutisha raia kutopiga kura. Kwa sababu sisi tunaona namna hii, ndugu yangu, ya kwamba hawa wenzetu wanataka kujificha kwa kifungu nambari 188(2) ambayo inasema, ndugu yangu, ikiwa kwamba kuna uchaguzi wa president kama vile tunaendelea sasa, lazima uchaguzi na tuchukue hilo neno, lazima uchaguzi ufanyike kwa kila constituency katika Kenya. Inamaanisha ndugu yangu, hawa wanaweza kuambia watu wao ama supporters wao katika ma constituencies ama counties, msikuje kufanya uchaguzi. Wasipokuja kufanya uchaguzi, then uchaguzi ukiisha, wanarudi tena kwa kotini, alafu waseme ngoja kidogo, huu uchaguzi au kufanywa Kisheria, kiutaratibu, katika sehemu fulani fulani.
Kisheria katika sehemu fulani fulani
Na wanaweza, ndugu yangu, mtu mwenye ako na kura milioni 6 sio mchezo, ndugu yangu. Ndipo sasa sinasema kama Wakenya wengine ambao sinataka nchi iendelee kwa amani. Sinasema kama nyinyi hamtaki uchaguzi, Uhuru Kenyatta under article 138 138(1) atangazwe kuwa president. Kama sivyo, twende uchaguzi, lakini msisurutishe watu. Na mkisurutisha watu wasipige kura, ndio sasa mwende kotini, ndio hiyo kura itupiliwe mbali. Sisi nasema kwa kotini, kotini iwe macho, na ikiwa kwamba mtambia watu msipige kura, Uhuru Kenyatta akiwa declared ambaye amechaguliwa kwa tarehe 26 apewe cheti chake kuongoza nchi. Sio nyinyi sasa kwenda kotini tena na kusimamisha tena, na nyinyi ndio wenyewe mlijaribu, mlifanya sheria hiyo, nyinyi mlivunja sheria, mliambia watu wavunje sheria.
na kwenda kotini kuanza kusimamisha uchaguzi.
Hilo ndio tathmini ya petition yangu, ndugu yangu.
Naam. Sawa sawa, Mheshimiwa Kposing, tutazungumza hayo mengi pia, tutazungumza na Charles hapa kuhusu masuala hayo na mengineo ya kisiasa, lakini kwa sasa naarifu.